Sababu ya msingi ya majumba kuvurugika, majumba kutokuwa na mawadda na rahma katika jamii yetu ni kukosekana hili la kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallama kama mume ndani ya nyumba. Hakuna nyumba iliyokuwa tukufu zaidi ala wajhi al-ard kama nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mume anayewapenda wake zake, bali na anatangaza mahaba yake kwa wake zake. Anakuja Sayyiduna Amr radhiallahu anhu, Amr ibn al-As anamwambia, man ahabbu nnasi ilaik, nani unayempenda zaidi katika watu? Anamwambia nini? Aisha. Anamtaja ahli yake, anamtaja mke wake katika majlis ambayo kwamba imebeba ama imekusanya masahaba. Hakuona haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutangaza mahaba yake kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Hivi ndivyo alivyokuwa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na leo ikiwa tukisoma katika vitabu vya tarikhi tunapewa mifano ya Majnunu Laila, utapewa Kais na Laila, Romeo na Juliet, ndo visa tunavyopewa vya waliopendana. Hakuna aliyemfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuwapenda wake zake. Hii ni falsafa ndogo ambayo kwamba kila mmoja atakikana aisome, kwa sababu hawa washirika wetu wa maisha, hawa wanawake wanapenda kwa kusikia, kama wanavyosema ulama, tofauti na wanaume. Wanaume wanapenda kwa kuona. Mwanaume anataka apambiwe, avaliwe vizuri. Mwanamke kinyume, yeye anapenda kwa kusikia, anataka nyama ya ulimi, maneno mazuri. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwapa. Sisi hatuwapi mazuri, bali na kinyume, pengine tuwape maneno yaliyokuwa mabaya yenye kuvunja nyoyo. Yule mmoja mke wake anamwambia, nimeungua kidole jikoni nikiwa nakupikia. Amwambia, huo ni moto wa dunia, kuna na wa jahannam unakusubiri.